Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Leo kulikuwa kuna mashindano ya kanda ya kaskazini kwa timu za wanawake UNAF, ambapo timu shiriki katika mashindano haya ni Tunisia, Tanzania, Morocco, Algeria pamoja na Mauritania. Sawa, na tarehe ya leo 14 mwezi wa pili 2020 hadi mapumziko, mechi ilikuwa tayari imeshaanza kupigwa na Twiga Stars, namaanisha Tanzania ilikuwa iko mbele kwa Mauritius, ambapo Mauritius wao walikuwa na 0 ili hali Tanzania yenyewe ilikuwa na 7. Katika kikosi ambacho kiliwekwa leo cha Tanzania versus Mauritania leo ilikuwa ni Zubeda Mgunda, Esther Mabanza, Enekia Masanga, Anastasia Katunzi, Happy Hezron, Julieti Singano, Amina Ali, lakini Diana Lucas, Opa Clement, Mwanaisha, Mwanahamisi Omar pamoja na Asha ndio ambao walianza, Asha Hamza huyo ambao walianza katika kukipiga. Hicho ndicho kikosi ambacho kilicheza leo, lakini hadi dakika 90 mechi imeweza kumalizika kwa Tanzania kuweza kushinda kwa magoli 7 hayo ambayo yamefungwa dakika ya 13 na Amina Ali, lakini Opa Clement dakika ya 17, dakika ya 23 na dakika ya 45 Asha Hamza pia akafunga magoli mawili na kutimiza manne, lakini dakika ya 27 Enekia Kazonga, huyu Kasonga ndiye ambaye ameiandikia goli timu ya Tanzania Twiga Stars, na dakika ya 30 na 40 Mwanahamisi Amali pia naye akawa amefunga magoli mawili. So waliofunga magoli mawili mawili leo ni Mwanahamisi Omari dakika ya 30 na 40, lakini pia dakika ya 23 na 45 Asha Hamza, Enekia Kazonga pamoja na Opa Clement, Amina Ali pia wao wameweza kufunga goli moja moja. Mauritania sasa, Mauritius hao ndio ambao wametoka 0 na Tanzania kutoka na magoli 7. Ni mwanzo mzuri kabisa katika michuano hii hapa mizuri ambayo tayari imeshaanza kutimua vumbi. Tuiombee timu ya Tanzania iweze kufanya vizuri sana katika michuano hii ambayo tayari imeshaanza na wameanza vizuri sana. Basi nikukaribishe kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu in case huja subscribe, lakini pia ukibonyeza alama ya kengele basi utakuwa unapata zile notification zote na utakuwa unazipata ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribishe na niseme karibu sana.